Kunguru weusi wale, tulikuwa kule mechi yao
Ripota wako wa zamu, kama nilivyokuambia, mimi niko hapa Karume kwenye hamasa za klabu ya soka ya Yanga, na niko hapa na wanachama pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga.
tukatoka 1-1. Yaliyotokea pale ndio hivyo, tunaishi nao, waje sisi tutawawashia na AC pale Mkapa Stadium, tutawapa watakachohitaji, maji tutawapa.
Niko hapa na God Yanga ambaye yeye ndiye MC wa zamu leo, akilisongesha hapa katika kuwahamasisha wanayanga kukata tiketi kuelekea siku ya Jumamosi kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe pale uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo karibuni sana wananchi, sogea. Tanzania ni nchi ya amani, sisi hatuna mapapara.
Godi, tuko vizuri
Pigo la
Safi, niambie ndugu yangu.
kama kawa?
mjinga, we mjibu tu kwa wema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu na afya njema.
Yes sir. Sogea kwenye gari letu la matangazo mwananchi, kata tiketi shilingi 5,000 kwa mzunguko, VIPC shilingi 10,000, bila kusahau VIPB ni shilingi 20,000.
Nimeuona mwaka wa 2025 na naamini wanayanga wengi ni moja kati ya binadamu ambao wanasikia raha kuiona 2025.
Karibu sana kwa gari la matangazo mwananchi, mwanayanga, mchongo kukata tiketi mapema.
Kwa hiyo tupongezane na tutakiane heri ya mwaka mpya. Na Kishamba Media wanaoshabikia, wanaofuatilia habari zote za mashabiki wa Yanga kutoka kwenye Kishamba Media, na watakia heri ya sikukuu ya mwaka mpya.
Yes sir. Njoo mwananchi. Nimetembea tembea bara na visiwani, ila nikajionea Yanga ndo namba 1.
Tumeuona mwaka hatimaye.
Bwana, mwaka mpya nyinyi ndo mnakuwa timu ya kwanza kwenda kucheza Benjamin Mkapa kwa mwaka 2025.
Natamani nikupe la Simba, nimejaliwa upendo heshima, maneno ya matama kola Yanga, chunga sana wewe wabaya sana,
Mwitikio wa wananchi mpaka sasa hivi kwenye ukataji wa tiketi ukoje?
Mwitikio ni mkubwa na niwapongeze wanayanga wote ambao wanakata tiketi mapema kwa sababu wametatua matatizo mengi ambayo ni changamoto siku ya mchezo watu wanapoenda kukata tiketi.
wana wivu wao bako wachonganishi bako, usije chombo nyongo utamwa vinyonga watanga vikangalama mjenzi sijui nini nini nini.
Unajua, tuambizane tu kweli, sio tu kwamba tunaambizana labda kwa sababu watu wanataka tu focus na nini.
Chongo kukata tiketi mapema. Sogea kwenye gari letu la matangazo mwananchi, mwana Yanga mwenzetu, can't believe your eyes, welcome at the ka kura reki, kata tiketi wewe.
Hapana, tunaambizana mapema kwa sababu changamoto wote tunazijua. Siku ya mchezo kama huna tiketi, unatoka nyumbani unakuja uwanjani, ukikutana na foleni barabarani, moyo wako kuna namna unajisikia vibaya kwamba tiketi huna, barabarani foleni, yani mpaka utoke kwenye foleni ya magari ya barabarani ufike uwanjani, na ukifika uwanjani tena unakutana na changamoto ya foleni ya watu wanasubiri kukata tiketi.
Chongo kukata tiketi. Je, kata tiketi hapa kwenye gari la matangazo. Yes. Habari ya saizi mpenzi mtazamaji wa televisheni yako uliozoea kuiangalia na unaoiangalia hivi sasa. Ifuatayo ni taarifa ya habari inayoletwa kwenu nami Kigelegele Yanga.
Ukimaliza pale uhame uende kwenye foleni ya watu ambao wanaingia uwanjani.
Karume.
Huwa ni changamoto nyingi.
Wananchi wa Karume leo wamezishambulia tiketi kama nyama.
Kwa hiyo ukikata tiketi mapema hizo mambo unaepuka. Maana yake utatoka nyumbani direct utaenda uwanjani.
Unaambiwa baada tu ya wauzaji wa tiketi za mchezo wa klabu bingwa Yanga Africans dhidi ya TP Mazembe, baada ya kufika eneo la Karume pale, wananchi na wale wa pembeni pembeni, Simbrisi, Madunduka, nao walianzitamani tiketi na kuanza kuzigombea.
Kwa hata ukikutana na foleni barabarani, ukiangalia muda unaona muda unakuruhusu kuendelea kuwa kwenye foleni, ukifika unaingia uwanjani unakuwa hauumii moyo. Lakini kuna lingine ambalo labda siku ya mchezo unataka kukata tiketi kwenye simu, unaambiwa network hakuna. Unataka kukata tiketi kwenye mashine za N-card, labda unaambiwa bwana kuna changamoto ya mtandao, au labda muuza tiketi kaishiwa float.
Basi unaambiwa tiketi zinarika kama nyama. Nikiripoti kutoka eneo la tukio, mimi ni Kigelegele wa televisheni yako uliozoea kuiangalia na unayoiangalia hivi sasa.
Umenielewa? Yaani kuna namna moyo unajisikia kwamba hela unayo, unataka kuingia uwanjani lakini bado unateseka. Unakutana na mtu kazishika tiketi labda mkononi, unamwambia bwana nahitaji tiketi 5,000, anakuambia anauza 10,000. Tiketi 5,000 ambayo ungeinunua mapema, wewe utainunua kwa 10,000. Ya VIP labda 20,000 unainunua kwa 30,000.
Yes sir, mwananchi sogea kwenye gari la matangazo, kata tiketi.
Hizo ni changamoto. Alafu bado unaweza ukainunua pale mkononi na ukaenda mlangoni ikakataa kupanchi vile vile ukawa umetapeliwa.
Mchongo ni kukata tiketi. Asikwambie mtu tutu Yanga tamu.
Kwa hiyo ni changamoto ambazo mashabiki wa mpira haswa mashabiki wa Yanga tulikuwa tunatamani kuyatatua kwa muda mrefu.
Pira pira na JCM Yanga tamu. Again. Kamata kamata kamata.
Alhamdulillah, mashabiki wanaitika na wengineo ambao bado hawajakata tiketi wajitahidi kukata tiketi mapema kwa sababu ya hizo changamoto kuziepuka.
Hey, kamata Niacheni tu ni enjoy maana makolo naenyeka. Sana niacheni tu nilipata maana kwenye shomuza.
Wale wanaotoka mikoani wanaweza wakawasiliana na washikaji zao wa karibu ambao wako Dar es Salaam, wakatoa oda ya tiketi makao makuu, wakakatiwa kwa pamoja, wakifika wanachukua tiketi wanaingia uwanjani.
Sana pesa mafupi vipi kipenda makolo tazeeka. Hey. Naipenda Yanga nitakufa nayo.
Hivyo tu, yani tuishi kwenye mifumo ambayo ni rasmi, inarahisisha watu kukata tiketi mapema na ukifika unaingia uwanjani mapema zaidi.
Enjoy oya tusheti kamata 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 eti bebi wangu wanivuruge ubongo.
Okay. Bwana, mnaenda tarehe 4 kumkabili TP Mazembe. Kwanza mmeukagua uwanja uko salama?
Na timu yangu inichanganye kichwa.
Manake mara ya mwisho uling'olewa viti.
Sokwe.
Uwanja bwana uling'olewa viti mwaka jana na mambo ya mwaka jana yanaishia mwaka jana.
Yanga tamu. Azikwambie mtu tutu Yanga tamu.
Uzuri wake mwaka umeanza, mwaka mwingine 2025, na sisi kama wanayanga tunaenda kwenye mchezo wetu wa kwanza mwaka 2025 kwenye uwanja ambao ulitengenezwa kwa niaba ya mashabiki wa Yanga wa enjoy mpira wakiwa pale.
Watoto Jangwani twatamba sie, oh, twatamba sie, watoto wa Yanga twalinga sie, oh, twalinga sie, oh, wanainama, oh, wanainuka, oh, wanaona yao.
Kwa hiyo tutaenda kuzindua uwanja mwaka huu kwenye matumizi yetu tuwe tunashinda tu. Yaani tutautengeneza ule uwanja na ili walinase wanielewe.
Yes sir, tiketi zinapatikana kwenye gari letu la matangazo.
Tutakachoenda kukifanya Machina Mazembe ni kuuandaa uwanja ule siku yoyote tutakayoingia ndani ya mwaka 2025 kila mmoja wapo apate kipigo.
Sogea hapa mwananchi uweze kupata tiketi shilingi 5,000 kwa mzunguko. Wakali wa mzunguko wanakuambia dagaa mboga nyama hamu.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atacheza na sisi kwenye uwanja ule, sisi tukiwa wenyeji wa mchezo, unajua atapata tabu, atapata tabu tu.
Basi sogea kwenye gari la matangazo, kata tiketi. Viingilio ni rafiki kabisa. Unaambiwa viingilio mzunguko 5,000, VIPC shilingi 10,000, VIPB 20,000.
Tutamfunga kwa sababu tunaenda kuandaa uwanja kwa ajili ya mwaka huu. Ya mwaka jana amepita, kila kitu tutaondoa, kila kitu tunaweka vitu vipya.
Sogea kwenye gari letu la matangazo, kata tiketi yako mapema. Enda kaandae nguo zako au jezi zako, kama ni nguo kako kazuri umekaandaa.
Sisi si ndio waandamizi? Tukikwambia tunaweka vipya tunaweka kweli.
na tunaweka vitu vipya.
Haijalishi kikubwa uwanja Benjamin Mkapa, tuende tukaujaze, tukautapishe mpaka waseme yes, hii kweli ni Yanga Africans from Tanzania.
Kwa hiyo tutamshona Mazembe na vitu vitaendelea kuwashona watu wengine kama ambavyo pale KMC tulivyopafanya. Unaona goli nyingi zinazoingia KMC pale. Basi yoyote tukikutana sisi KMC au kama kuna mpinzani wetu atacheza kwenye uwanja wa KMC, yatamkuta, yatamkuta.
Yani hii itakuwa ni ujumbe kwa yeyote atakayekuja, ina maana aje akiwa amejipanga.
Kwa hiyo Mazembe tunamkaribisha aje.
Karibu sana kwenye gari la matangazo, njoo kate tiketi mwananchi, kata tiketi mwana Yanga hapa kwa shilingi 5,000 mzunguko, yapo VIPC shilingi 10,000, VIPB shilingi 20,000.
Wanaume tupo, tumejiandaa kwa sababu tuna timu bora, tuna mwalimu bora. Tunamshukuru rais wetu wa klabu ya Yanga. Kwanza huyu mwanaume anapaswa kupongezwa sana, Engineer Hersi Said, kwa maana ya kupewa majukumu na mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga kwamba tuongozee klabu yetu.
Karibu sana mwananchi, sogea kwenye gari letu la matangazo. Ndebele ye monanga, ndebele Yanga yane, ndebele ye Yanga, ndebele Yanga yane, Yanga yane nemo, ndebele Yanga yane, ndebele ye monanga, ndebele Yanga yane, kurarre.
Ukiona kuna tatizo litatue kwa haraka, usisubiri. Mwamba anafanya yale maagizo ambayo mashabiki na wanachama tumemkabidhi. Sijui unanielewa? Timu yetu alipokuja kugundua ina tatizo mwanzoni mwa msimu, alijua kwamba tatizo ni Gamondi na anapaswa kuondoka na watu wake.
Karibu sana wananchi, njoo kate tiketi hapa kwenye gari letu la matangazo.
Akamnyanyua, akamnyonyoa, kaitengeneza timu tena kwa muda mfupi, timu imerudi kwenye ubora wake.
Kwa nini ukose Jumamosi? Mechi ni Jumamosi, maana tukisema tarehe 4 mtu anaweza akajua labda mwezi ujao.
Timu imerudi kwenye ubora wake. Saizi kila mwana Yanga anajivunia kuwa shabiki wa Yanga kwa mara nyingine tena, kwa sababu timu imeiva, timu iko kwenye ubora wake.
Ni Jumamosi hii, Jumamosi hii ya kesho kutwa hii, yaani Jumamosi ndio mechi kati ya Yanga na TP Mazembe.
Kila anayekuja sasa hivi anakutana na Yanga na anachezea kipigo tu.
Karibu sana, kata tiketi yako mapema kwa shilingi 5,000 mzunguko, VIPC shilingi 10,000, VIP 20,000.
Yaani mpaka sasa hivi mpaka mashabiki wa timu pinzani na wachezaji wa timu pinzani wanajinasibu kuwa na role model kwenye timu yetu.
Karibu sana, sogea kwenye gari la matangazo, kata tiketi.
Hilo unalijua? Unalijua?
Yapo unaambiwa we kata tiketi mapema kuepuka usumbufu siku ya mechi pale Benjamin Mkapa Stadium majira ya saa 10, Yanga dhidi ya TP Mazembe.
Hapo hapo bwana, huyo Max bwana, kuna mtu nasikia amemponza. Nimepiga story pia na wanayanga wenzio, wanasema kwamba bwana mdogo hajasafiri kwenda Tunisia bwana, kitu ambacho mimi sikiamini amini, kisa tu maneno yale yale.
Karibu sana, kata tiketi, mechi ni Jumamosi, mechi ni Jumamosi.
Kaka,
Kata tiketi, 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 tiketi kwenye gari la matangazo.
sisi ni wakubwa sana. Watamuonea tu Ladack Chasambi.
Karibu sana mwananchi, karibu sana mwana Yanga.
Lakini kwenye ile timu kila mmoja wapo role model wake uko Yanga.
Klabu bingwa sio ya yeyote. Yaani wewe watu pige vidaladala 20 sijui tayari na unataka klabu bingwa?
Kila mmoja role model wake uko Yanga. Murtaza Mangungu anaendesha timu, role model wake ni engineer.
Hapana. Klabu bingwa ni ya mabingwa tu. Kila bingwa kwenye nchi yake ndio anapocheza klabu bingwa.
Bado hajafika level za Engineer Hersi, lakini role model wake ni engineer.
Karibu sana kwenye gari letu. Njoo kamata tiketi.
Tajiri yao Mohamed Mudi, role model wake ni GSM.
Tiketi. Wewe kata tiketi wewe.
Anatamani kuna muda awe tajiri ambaye ana uwezo wa kupiga control, kunyanyua nyanyua mipira.
Kata tiketi wewe.
Yaani anatamani sasa hizi yuko chini anajitahidi kufundishwa kupiga danadana ili apate viklipu ambavyo GSM anavyo.
Yanga timu nzuri, Yanga timu nzuri, ni nzuri sana.
Ndio role model wake, na GSM ndio role model wa matajiri wote.
Yanga timu nzuri, Yanga timu nzuri, ni nzuri sana.
Unayoyasikia wewe sio hayo tu. Huyo Ladack Chasambi kakwambia role model wake Max Nzengeli, lakini Joshua Mutale role model wake Dennis Nkane Wandakidi.
Makolo wanajua Yanga timu nzuri, ni nzuri sana.
Yaani mimi nishakaa na Budo mwenyewe anakwambia natamani kucheza kama anavyocheza Dennis Nkane.
Rambaramba wanajua Yanga timu nzuri, ni nzuri sana.
Yaani ni jambo la kawaida ambalo kwenye timu yao ma role model wao wako huku. Sijui unanielewa? Pin Pin Kamara role model wake ni Msheli.
Tulipo ndali jeri tupande
Anatamani kuwa kama Msheli, goalkeeper ikipigwa cross ananata, ikipigwa
Yaani bado hajafikia kwa Msheli, anatamani kuwa kama Msheli,
Rudi akatuita kutupa Ikuru kama
bado hajafika level za Msheli, ila anatamani kuwa Msheli kama Msheli anavyocheza, anavodaka.
lakini anaongoza kwa clean sheet.
mama.
Shehe kuongoza yeye anavyoongoza sio kwamba anaongoza kwa maana ya timu yao ndio inaongoza kwa clean sheet.
Yanga timu nzuri, Yanga timu nzuri, ni nzuri sana.
Timu yao haiongozi kwa clean sheet, yeye ndio anaongoza kwa clean sheet.
Yanga timu nzuri, Yanga timu nzuri, ni nzuri sana.
Na ni kwa sababu Msheli hakudaka. Hasa Msheli tangu kaanza kudaka karuhusu bao. Msheli tangu kaanza kudaka karuhusu bao. Ndio anachotamani kuwa Pinpin Kamara, kwamba adake ligi bila kufungwa. Na ndio role model wake. Ukikaa na Kamara akwambia mimi role model wangu Msheli. Ndio mchezaji ambaye kwake namna ambavyo anadaka, anavyocheza, anatamani kuwa kama yeye.
Love you Yanga. Mwa, mwa, mwa. Mateso sasa basi, wacha tuenjoy
Maliza wote.
Sio kule tu.
na raha ziendelee. Wewe mama, wewe baba, wewe dada, wewe kaka, Jumamosi sio siku ya kukaa nyumbani.
Mimi nitakupa wako wengi. Jean Charles au role model wake Aziz Ki. Wewe ulikuwa hujui?
Zima TV, tukutane Mkapa Stadium.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior role model wake Kibwana Shomari.
Je, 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 utakubali kusumbuliwa lile soka safi la Ramovic?
Mchezaji Kibwana, mguu wa kulia anacheza, mguu wa kushoto anacheza, ukimpeleka beki namba 2 anacheza, ukimpeleka namba 3 anacheza.
Gusa achia, twende kwao. Unaambiwaje?
Kuna muda Shabalala anatamani acheze namba 2 anashindwa, anakaaga na Kibwana.
Unagusa unaachia, muda tunao mchache, twende kwao hiyo. Mama, mtu unaambiwa ni Ramovic anatembeza kichapo cha goli 3 4 5 3 4 5 3 4 5.
Nipe maelekezo bla zangu, nijue namna gani nicheze. Ndio mpira ulivyo, lakini wewe usishangae. Mikoi Kisugu role model wake Mwalimu Yanga.
TP Mazembe atajichagulia yeye, atachagua anataka saizi gani, anataka kichapo cha tatu, anataka kichapo cha nne, anataka kichapo cha tano.
Kuna muda anatamani kuwa na data ambazo mwalimu anazo, lakini hizo data hana.
Kadi ipo.
Yaani kuna muda anatamani awe hivyo.
Kama unataka goli mbili, haya mtachagua nyinyi.
Yaani huyo Mzalamo kuna muda anatamani awe kama God Yanga, basi tu kusema hadharani anashindwa, lakini siku mtekenyeni Atasema tu.
Kama unataka la zaidi mtasema. Bwana, karibu sana kwa ile matangazo, kata tiketi. Gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao.
Kwa sababu mimi nilimuona mtu mmoja anaitwa Kemziwanda. Yule alikuwa hana dread.
Imepenya, imeshika, imebamba, sasa wanatapatapa.
Alimuonaga mtu mmoja anaongea anaitwa Alianga. Wewe unamjua Alianga? Yuko hapa Alianga.
Gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao.
Mwita Alianga. Mwita Alianga.
Imepenya, imeshika, imebamba, sasa
Ali itakuwa yupo ndani ya gari. Ali huyo hapo.
Ali njoo. Kemziwanda alikuwa anatamani kuwa kama huyu.
wanatapatapa. Kura chuma yo, kamata tiketi kwa shilingi 5,000, mzunguko VIP C shilingi 10,000, VIP B shilingi 20,000.
Alivyomwonaga huyu ana dread, anaizungumzia Yanga. Kemziwanda akaingia chimbo akaenda kutengeneza dread za bandia. Ndio leo anataka kufanana na huyu.
Can't believe your eyes.
Sasa mimi sinakwambia kwenye timu yao marole model wao ni sisi.
Welcome at here the car and kata tiketi hapa. Wewe mama, wewe dada, wewe kaka, don't waste your time.
Sisi tulianzisha timu Jangwani.
Don't waste your time.
Wao wakatoka wakaweka pembeni.
Welcome right here.
Unajua kama wale walitoka Jangwani walihamia Jangwani ya chini kwenye stendi ya mwendo kasi pale.
Tulishasoma sasa muda wa kuishangilia Yanga tu. Kura chuma hiyo. Karibu sana mteje, karibu sana ndugu yetu, karibu
Walihamia pale chini.
Huko Msimbazi.
sana. Nimeshasahau, unajua tena niko mnada.
Baada ya kuona pale sisi tunawasumbua ndo wakaondoka pale wakaenda kule Msimbazi.
Yes sir!
Wale walihama Jangwani pale wakaenda Jangwani ya chini.
Nani hiyo? Yanga hiyo. Eti ni timu gani ipo klabu bingwa hapa nchini Tanzania?
Jangwani ile ilikuwa A na B. Sasa wewe hujui ile timu yao yote role model wao Yanga Afrika yote.
Ni Yanga peke yake, ni Yanga peke yake.
Hakuna hata wewe unamwona anachokifanyia mzee nani huyo nani?
Timu gani nyingine ipo klabu bingwa hapa Tanzania?
Akilimoni. Akilimoni sio Akilimoni yule wa kwao. Kilomoni, Hamis Kilomoni.
Ni Yanga peke yake, ni Yanga peke yake.
Role model wake alikuwa marehemu Akilimali. Saa hizi sisi umeona kila huyo Magoma anapiga kelele huko.
Hata makala dunia wakisikia, ni Yanga peke yake, ni Yanga peke yake.
Madunduka nako atatoka mtu atajifanya naye kama Magoma. Siku sio nyingi wapo, sina wajua wazee wao.
Wauma wanashindwa tu kusema, hao niyo makovu.
We pale mzee wa Simba pale ambaye anafanana fanana na Magoma ni nani?
Ni Yanga peke yake,
Kwa Simba
Nahisi kabisa atapata nyayo za Magoma.
ni Yanga peke yake. Hata kama ukinuna kwenye klabu bingwa, ni Yanga peke yake, ni Yanga
yule mzee alosema aua anafanyiwa alafu yule mzee yule alosema watang'oa viti
Na vitu vikang'olewa.
peke yake, ni Yanga peke yake.
na viti vikang'olewa, yule ndo Magoma wao. Hiyo ndo Magoma wao. Lakini ndugu yangu wanamnyanyasa Ladack Chasambi, pole mdogo wangu.
Sogea kwenye gari la matangazo mwananchi, njoo kate tiketi yako hapa, njoo kate tiketi, bei rafiki kabisa, viingilio
Wamemwambia pasipoti imejaa, astahili kusafiri.
Labda imejaa kweli.
ni rafiki. Yeah baba,
Pasipoti sio ndoo ya maji.
Ila mimi nitampigia Ahmed.
yeah. Aha, aha, aha.
Haiwezekani Ladack Chasambi aachwe.
Yeah, wananchi simama
Hilo siliamini.
Sasa haiwezekani vipi?
imara, we timu yetu sisi iko imara, we kwenye gemu sisi bado tung'ara, mix engineer tunawanyoa vipara.
Kwanza timu ina njaa ile, wewe hujui. Simu sasa hivi ina njaa, haina hela. Sio kabaki Chiko. Chiko yuko Bongo.
Hadi Chiko amebaki.
Ramovic kati ya timu na mfumo gusa kwenye twende kwao, na mfumo gusa
Injini ya timu
Chiko yuko Bongo.
twende kwao, gusa
wa mipango.
Wewe unafanya masiara nini?
achia achia twende kwao, gusa achia achia twende kwao, gusa achia achia twende kwao, achia twende kwao.
Timu sasa hivi ina njaa ile. Hawaambizani tu kweli, lakini timu yao mimi nimepata taarifa kutoka kwenye benki moja za ndani.
Kata tiketi hapa, yapo naambiwa mechi ya klabu bingwa Jumamosi, Jumamosi pale katika dimba la Benjamin Mkapa, Yanga Africans dhidi ya TP Mazembe.
Wameenda kuomba mkopo wapewe hela kwanza, alafu watairejesha kwenye mikataba yao. Ile benki bado imegoma kwa sababu hali ya uchumi Januari. Kwa hiyo timu yao haijui namna gani itaingiza vipato, hawajui.
Wewe mwananchi mwenzangu, wewe mwanayanga mwenzangu, don't waste your time, karibu sana, kata tiketi mapema, ubaki tuwe siku ya kwenda kushuhudia
Tumewacha mbali sisi, hayo mambo tushavuka. Ya kulalamika
Kwa hiyo sasa Chasambi ameachwa kwa kukosa nauli, pasipoti imejaa, ama kosa la kumtaja Max Nzengeli.
mechi kali ya kuhakikisha Yanga safari yetu ya kufuzu kundi kwenda robo fainali, yes, inafanikiwa.
Chasambi kimemgharimu cha Zingeli.
Aminini nawaambia, yani wametaka hawajataka tutawanyosha, wametaka tutawapiga, hawajataka tutawapiga, na hata kama hawataki wanalazimishwa kupigika.
Lakini ule ndio ukweli. Sasa yule mchezaji atakuwa kweli role model wake Budo? Kweli? Wewe unaona wale wamemsajili Elia Mpanzu.
Ramovic mzee wa gusa, achia twende kwao, anagawa dozi ya goli 3, 4, 5.
Sio wamemsajili Mpanzu. Wakawa wanapiga kelele huko miezi mitatu nyuma.
Kwa hiyo wale Mazembe watachagua wanataka kipigo cha goli ngapi?
Oh, kuna mchezaji huyo kila siku yuko jukwani, kuna mchezaji huyo kila siku yuko jukwani.
Yote kwa yote, lengo na madhumuni ni kuhakikisha Yanga tuna fuzu wajomba na
Yule akiingia uwanjani hatari. Badala kwa Elia Mpanzu kawa Elia mpuuzi. Mpuuzi kabisa, mpuuzi. Yaani moyoni wakijifikiria wenyewe, wakimwangalia yule mchezaji na perception waliojipa, vitu viwili tofauti.
Yes sir, karibu sana kwenye gari la matangazo. Njoo kate tiketi wewe.
Yaani mchezaji kawa ovyo, hajui kutoa pasi za magoli, hajui kufunga, hana mikimbio, galasa tu, galasa galasa galasa.
Kata tiketi hapa kwenye gari letu. Tiketi viingilio ni bei rafiki kabisa.
Bwana, mipango sasa ya siku ya Jumamosi pale kwenye mimi naweza nikasema kwamba kwenye kuwafanyia ubaya ubwela mtalipiza kisasi kile cha Lubumbashi.
Yes na yes sir. Karibu sana, kata tiketi yako. Oh, we mama, we baba, we dada, kata tiketi hapa, kata tiketi hapa.
Sisi tumewaambia wachezaji wetu na nyote ni mashahidi, mmeona tunawasisitiza wachezaji.
Nasema kata kata mwanangu, kata tiketi, kata kata mwanangu, kata tiketi, kata tiketi, klabu bingwa, kata tiketi, kata tiketi.
Sisi tumepoteza mali, lakini tulichopata kule ni furaha, walituhakikishia furaha japo ni alama moja. Hapa kisasi chetu sisi kiende uwanjani kwenye pichi, watuge alama tatu. Hivyo vitu vingine vyote sisi tushasahau, maisha yanaendelea tu.
Jumamosi tukamuone, Ramovic, tukamuone Pacome, tukamuone na Azizi, tukamuone Diara.
Kwa hiyo wachezaji wetu tumewaomba na tunawaomba tena, kwa sababu wanatusikia tukizungumza, wanaona tukizungumza.
Diara chuma tumesharudi. Karibu kata tiketi yako kwenye gari hili hapa la matangazo.
Tunawasisitiza watakaopewa nafasi na mwalimu ya kuanza kwenye mchezo wa Mazembe, dakika 15 za kwanza tuwe tushashangilia magoli mawili.
Wewe mwananchi, wewe karibu hapa.
15 za kwanza tuwe tushashangilia magoli mawili. Yaani ni kitu ambacho kitatugea amani muda wote ambao tutakuwa uwanjani. Tayari tutajiona nafasi kubwa na watu wengine watakuwa na hope, watakuwa wanaendelea kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya. Sikukuu ya mwaka mpya kwa sisi wapenda Yanga tutaisherehekea pale. Heri yetu ya mwaka mpya, hatujaonana tangu mwaka jana mashabiki wa Yanga. Tuliachana mara mwisho KMC. Tunakutana kwa Mkapa, tunaenda kutakiana heri ya mwaka mpya. Kwa hiyo tunawaomba wachezaji wetu, tunawaomba sana sana. Kama ni maji wanywe GSM Water wapate nguvu vizuri, wanywe jibusti, wafanyaje. Sisi tunachotaka pale tupate matokeo ya alama 3. Wananchi tuko tayari kwa ajili ya kupata burudani, hakuna kingine.
Bana basi fresh.
Haina noma mwanangu, tukutane uwanjani. Gusa, achia, twende kwao. Unalijua hilo? Pira la Kijerumani ndio linaingia hivyo kwenye mifumo. Watu sasa hivi wanakoga magoli tu mpaka huruma. Oya, cheza na Yanga mapema mwanangu. Cheza na Yanga mapema. Mimi nakwambieni. Cheza na Yanga mapema. Pira la Ujerumani halina huruma. Waulizeni Brazil kwenye kombe la dunia, waulizeni Brazil. Oya, pira la Ujerumani halina huruma. Kama unataka kucheza na Yanga omba mapema. Tunaona ligi wameisogeza tarehe 1 mwezi wa 3. Hiyo ni dhambi kubwa ameifanya TFF. Huo mwezi wa 3 Yanga itakuwa imeiva vibaya mno. Yanga itakuwa ya moto. Gusa achia, twende kwao. Gusa achia, twende kwao. Weka mbali na watoto. Huo mwezi wa 3 watakula watu 8 8 9 9. Sisi ndio wenyeji wa mchezo.